Naitwa Teo Peter, nimetokea Kilimanjaro. Nipo mbele yenu kumshukuru Mungu. Nilikuwa na shida ya kubeba mimba, watoto wanafia tumboni. Mwaka jana mwezi wa kwanza nilibeba mimba ikiwa ina mwezi mmoja, kuna nyama ilitoka sehemu za asili kwenye mlango wa kizazi. Nililala nikiwa mzima, kesho yake asubuhi nikiwa naoga naona nyama imetoka. Nikatoka nikaenda hospitali. Nilipofika hospitali wakaniangalia, wakasema kweli tunaona nyama, lakini ili nyama kwa nini itoke wakati una mimba? Nikaambia sielewa. Akasema sasa hebu nenda kapige ultrasound ili tujue hiyo nyama kama imeenda mpaka ndani. Basi pale wakaniangalia wakaniambia, dada, una uvimbe mkubwa sana. Na hapo ikumbukwe nilikuwa kama nina mwezi nimepiga ultrasound nikaonekana kwenye kizazi sina shida wala sina kitu chochote kinachofanya watoto wanafia tumboni na mimba kuharibika. Nilivyotoka akaniambia sasa dada, hii inaonekana kama isiye kawa ni dalili ya kensa. Akaendelea kunitisha, nikaumia moyo. Akaniuliza, akaniambia dada, una watoto wangapi? Nikamwambia nina mtoto mmoja. Akaniambia sasa kwa vipimo vinavyoonyesha uvimbe mkubwa umeenda kwenye kizazi, unatakiwa utolewe kizazi. Nikawa nakataa kimoyomoyo. Nikarudi kule kwa daktari kule alikoniagiza niende nikapige ultrasound.
Ndio.
Akaniambia vipimo vinavyoonyesha una uvimbe mkubwa sana, lakini hata si madaktari inatutatiza, ni nini shida? Daktari mmoja akaniambia sasa nakushauri itabidi tu tukuandikie uende KCMC, sisi hatuwezi. Nikaondoka nikiwa nimeumia. Kesho yake nikaenda KCMC, wakanifanyia vipimo hivyo hivyo, wakaniuliza, wakaniambia dada, huu uvimbe inaonekana unatakiwa ufanyie operation na tunatakiwa tutoe kizazi. Bila kutoa kizazi hapa haitafaa. Sasa tunakuonea huruma na mtoto mmoja tu. Nikaambia ndio. Akaniambia sasa cha kukusaidia, tunakupa dawa, katumie ndani ya mwezi, isipofanya kazi lakini katumie kwa wiki mbili alafu rudi, kama haitakuwa na mabadiliko tunakutoa kizazi. Nikaambia sawa. Nimeondoka hospitali nikawa nimeumia, nimeghadhibika. Nimefika nyumbani dadangu akaniambia nikupe namba ya mtumishi. Nikapiga kwa mtumishi yuko huko Mbeya. Akaniambia mtumishi, sasa ili nikuombee naomba utume sadaka 20,000. Sasa nikawaza nikasema nimetupa hela huko KCMC, tena nitume hela ya sadaka, ajua hata kama nina shilingi ngapi. Basi nikatuma hiyo hela, akanifanyia maombi. Lakini sasa huku naendelea kukaa, nikawa napitia Facebook, nikakutana na askofu anahubiri. Nikasema hili kanisa nimelifuatilia liko Arusha. Nikamwambia Mungu sasa naenda Arusha. Ilikuwa ni mwezi wa pili sasa kwenye ile semina. Nikaja hapa nikiwa nina imani, nikamwambia Mungu nimeshapitia madhabahu nyingi na huko nilikotoa sadaka, naomba nikifika kwenye hiyo madhabahu sijawahi kwenda, nikikanyaga tu nikapokea uponyaji ili nijue uponyaji nimepatia pale. Maana nitaanza kutangatanga kutoa sadaka, nitajua labda ni kule kwenye sadaka au ni hapa. Nimefika hapa nimekaa.
Maana ukitoa hela yako ukija kupona unajua ni kwa sababu nilitoa hela Mungu akaniponya.
Nikaja hapa nimefika, nimeingia nikiwa nimekosa tumaini kabisa, nawaza tu kufa. Basi baada imeendelea, watu wakawa wanashuhudia. Nikaona sina dalili yoyote kwamba hata napona. Nikamwambia Mungu, mbona mimi sina dalili? Watu wakapita wanatoa ushuhuda, mimi nimekaa kule nyuma. Nikamwambia Mungu, fanya hata kwangu. Askofu akasema kupitia ushuhuda kuna wengine watafunguliwa hapa hapa.
Sawa.
Nikatulia. Basi ushuhuda watu wameshuhudia ukaisha. Mwishoni mwa ibada askofu akatamka neno moja, akasema naona mtu anapona sehemu zake za siri.
Mungu asante kwa kuwatendea. Na kuna watu wengine ambao yule mama alipokuwa anashuhudia ameenda toilet akatoa kitu kichafu. Ninaona kuna mtu anaponywa pia sehemu za siri. Kuna mtu anaponywa sehemu ya siri.
Nikamwambia Mungu, naomba niwe mimi. Nimetoka ibada imefungwa, alitamka tu hivyo, ibada ikafungwa haraka haraka tukaondoka. Nikiwa kwenye gari naelekea Moshi, naumia, naona kama mbona sijapona, sioni chochote, dalili yoyote ya kupona, naonaga watu wanaanguka, mimi chochote sijakiona. Nikamwambia Mungu nisaidie. Nimefika nyumbani nikiwa nimepoteza tumaini, sina amani. Ile naingia bafuni nikasema niende nikajisaidia haja ndogo, kuangalia kwenye nguo yangu ya ndani nikakuta ile nyama imetoka, ni ndefu, inakuwa kama kamkia. Nikapiga magoti nikamshukuru Mungu, nikasema Mungu, inawezekana ile neno ni mimi lilikuwa linanihusu, nimeshapokea uponyaji.
Sasa zilikuwa katomaso.
Sasa shida ikaja, nikasema bado siku tatu niende KCMC.
Sawa.
Sasa shida, uvimbe tumboni umepona, ni nyama imetoka, uvimbe umepona, sielewi. Nimejiandaa, hiyo siku imefika, nikarudi KCMC, nikasema sitaki kumwelezea daktari, nimwachie kazi yake afanye. Daktari kaniangalia ile nyama, kaniambia dada, ile nyama imeenda wapi? Nikamwambia sijui. Nikanyamaza, tukaenda.
Basi nikamwambia mimi sijui, sikuongea chochote. Nikaenda kwenye ultrasound kuangalia ule uvimbe mkubwa uliotisha, maana mpaka aliita maprofesa akasema waje waangalie, kila mtu anashangaa ni nini hiki, ni nini hiki. Kuangalia hivi anaanza kunipima, ananiambia dada, kaacha katupa kwa, akaniambia dada, mbona sioni kitu chochote?
Mpe Yesu makofi na vigelegele, kanisa la Yesu. Oh. Oh.
Basi akaniambia mbona dada sioni kitu chochote, na mimi nikajifanya nimeshtuka. Nikamwambia daktari kweli? Akaniambia dada, kizazi chako kiko vizuri, kimefunga vizuri, huna hata tone la uvimbe. Basi akaanza kuongea akasema jamani, kweli Mungu yupo, na ndio maana tunaambiwaga madaktari, mtu ukimpima usiende haraka, dada tungekutoa kizazi.
Oh.
Akaniambia dada, ulienda kwenye maombi nini? Nikamwambia ndio daktari, mimi sikutaka kukusaidia kazi, nilitaka nikuache ufanye kazi yako.
Oh.
Kweli nilienda kwenye maombi, niliponea kwenye maombi huko huko Arusha. Kwa hiyo nikarudi mzima.
Saa hiyo naongea kama mtumishi taratibu.
Ehe, Bwana Yesu.
Kweli namshukuru Mungu kwa kweli aliniponya, maana nilikuwa najua hata mwaka huu nimeona nimevuka kwa neema. Yawezekana ningefanyia operation ningekufa, kizazi kingetolewa.
Oh.
Namshukuru Mungu kizazi ninacho. Mungu ni mwema mno mno kwangu.
Pa Yesu makofi kabisa. Mungu akubariki sana mama. Mungu akubariki sana na akutunze.